Sakata la Juma Shabani Yannick Bangala limezidi kuchukua uzito baada ya taarifa kwamba mpeleka malalamiko TFF wakigoma kupelekwa kwa mkopo ambako timu inahitaji na wao hitaji, na wao wakitaka kusalia katika timu ya Yanga wamalize mkataba wao kisha waweze kuondoka, ama ikiwezekana basi maridhiano afikiwe kwa pande zote mbili. Sasa nimejaribu kumtafuta Simon Patrick, mwanasheria wa timu ya Yanga, lakini hajapokea simu yangu. Lakini nimempata mjumbe wa baraza la wazee la Yanga Mohamed Msumi, ambaye alikuwa pia mjumbe katika kamati ya mabadiliko. Ananieleza vitu vizito kuhusu watu hawa Juma Shaban na Yannick Bangala, akisema timu ishikilie hapo hapo.
Kwanza mimi nalisikia tu linavuma kama upepo, lakini kikubwa nataka niwaambie wana Yanga wote, wanachama, wapenzi wa Yanga na viongozi wa Yanga, hali kadhalika hawa wachezaji watakiwa wawe wa kweli. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuonesha nia kutaka kuondoka Yanga. Sasa kama ulikuwa unatikisa kibiriti, unajua kwamba Yanga haimbabaiki mchezaji hata mmoja. Yanga ni mkusanyiko wa wachezaji. Sasa kama wanakimbia TFF, walikaa na viongozi wao. Wakumbuke TFF ni wasimamizi wa mikataba. Sasa wao wanataka waondoke, tumezane kabisa. Itakuwa waambie viongozi wa Yanga, kama mtapelekwa kwa mkopo, sisi tunaomba mtoe chabu, lakini hawa wachezaji wameandika barua kuomba wao ondoka Yanga. Walikotegemea wamefeli. Kwa hiyo wasiudanganye umma, wakae kitako.
Ndio mzee Msumi, mnatumia njia kama kuwakomesha vijana ambao wamewatumikia vyema katika misimu iliyopita,
Nasema mapinduzi haya imeshirikisha wengi, sio ya Kibangala Juma Shabani tu. Tunaposema timu ni wachezaji 11, hata kanuni za FIFA timu ni watu 7. Kwa hiyo mchango wote pamoja na, lakini wao wamechangia Yanga. Kumbuke Yanga naye imewachangia wao kimaisha, kwa maana ni pande mbili zinazotegemeana. Yanga waliwatumia kwa kuwa wachezaji wa taifa la yetu, na wao kwa sehemu ya maisha yao. Sasa kile kiburi chao ndio hiki, na sio kwa Juma Shabani na Yannick Bangala, kwa mchezaji yoyote atakayekwenda kinyume, kuto kuheshimu kile kilichomleta katika nchi na kujimukia kwa kazi, tuko tayari
mnawasababishia msongo wa mawazo vijana. Tayari namba zao mmeshawapatia watu wengine. Kama wahitaji kwenda kwa mkopo, mzee Msumi, kwa busara si mumalizane kwa mazungumzo, ikiwezekana kuvunjiana mikataba.
wazi, waweke wazi, wasiudanganye umma. Wao waliomba kuondoka hao. Uongozi waambia vipi? Kama kuna klabu inawataka waambieni waje kwetu tumalizane. Sasa huko walikotegemea waliwadanganya tu, wao walikuwa ndio mipango yao mingine. Sasa watafuta hiyo, isiwe sababu isifikie mahali sasa tukaanza kusema vitu visivyofaa. Ni waombe tu wafuate taratibu au warudi kwa viongozi wao wajue kipi cha kuzungumza. Lakini Yanga haitishiwi nyau. Niwaambie wachezaji wote, tushafukuza timu mara mbili. Tumefukuza timu iliyokamilika kina Sande, Sembuli, nani, kila Juma Matokeo, Kibwana Juma Matokeo, Umreo Kibwana Matokeo, babake mzazi Juma Matokeo na wengine. Tukaja tukafukuza, tumefukuza timu mara tatu, chini Tambula tukafukuza tena. Ilikuwa kapatikana kina Marcelo Mario, wakaitwa Yoso. Sasa na wao waheshimu, sio wakifika hapa wale waone kwamba wao wanaweza kuipanda kichwani Yanga. Tunawaheshimu na wao waheshimu taratibu za klabu, si vinginevyo.
Mzee Msumi amesema walikuwa wanataka kuondoka, waliandika barua kuomba kuondoka. Wanaondokaje wakati wana mkataba na Yanga? Ilikuwa lazima Yanga husiki katika kuondoka kwao.
Tuwe kitu kimoja, Yanga inasajiliwa kwa gharama kubwa. Haiwezekani wakati hivi wangapi? Kumbuka basi tunaheshimu mikataba. Alikuja Elete Makambo kuona uwezo umepungua, Yanga ilimlipa stahiki zake zote, sio huyo tu. Sawa, alikuja yule Mrundi yule, kila mchezaji kwa mambo kama kiwango kidogo. Hawa wana kitu wakiseme waweke wazi, waelewe klabu ya Yanga haitaburuzwa na mchezaji hata mmoja. Tunawaheshimu, wana haki zao na klabu ina haki zake. Kwa niaba ya klabu, wanaosimamia haki za wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga ni viongozi wa Yanga. Hao wenyewe waliomba kusema wanataka kuondoka, ndio maana viongozi wamekaa kimya. Sio utamaduni wa Yanga kukaa kimya. Sasa sio watakimbia TFF sasa, wakiwa waseme ukweli tu. Wakisema ukweli, mimi kama Msumi niko tayari kwa kuomba viongozi wangu kwamba waruhusiwe waondoke bure, na hata kitaka hela wapewe, lakini kwanza waseme kishawishi gani kiliwakuta kuomba wao kutaka kuondoka. Kama walikuwa wanatikisa kibiriti, Yanga haitikisiki hivyo.
Lakini mzee Msumi, hadi taarifa za kudai posho ambao ni haki yao, kwani ni kosa kukumbusha viongozi bana, mlituahidi hiki tukiifikisha timu katika hatua fainali ya kombe la shirikisho.
Swali.
Zuri zuri. Tena hilo lilikuwa ni litakuja. Kwenye mkataba hakuna sehemu inasema posho. Kwenye mkataba kuna kitu kinaitwa mshahara. Steki zao hizi bonasi ni mapenzi ya wana Yanga na viongozi wa Yanga kuwapa pesa. Pesa ngapi umepewa? Nyingi tu. Kwenye wazisemi. Na baada hapo umetuuzi. Sasa ndio siri. Kingine hao walikuwa wanacheza chini ya kiwango kwa makusudi. Na kwa sababu hiyo ndio maana Yanga ililazimika Dickson Job hapa kwa wiki mbili anakuicheza midfield. Jackson Bora Job anatolewa katikati kucheza beki mbili. Sawa, wachezaji watu wana akili. Wengine walikuwa wanasikiliza kwamba wanaume wakati wazima. Sasa walijua kwamba hawakujua kama ligi itakwisha, ligi imekwisha. Sasa hapa ndio sehemu sahihi sasa. Masilahi madogo, mlango uko wazi, lakini wafuate taratibu. Kwa sababu sisi kwa nini tuna mkataba? Leo wanaujua mkataba. Na walivyokuwa wanataka kuomba waondoke, kwa hiyo mimi ni washauri, ushauri wa bure kwa Juma Shabani na kwa Yannick Bangala, wafuate taratibu. Pale walipokosea wakaombe radhi viongozi wao. Lakini watasumbuka viongozi wa Yanga makini. Hawaonei mtu yoyote na hadhulumiwi mtu yoyote haki zake. Na kama wa kweli waseme bonus zilizokuwa wanapewa. Timu gani ingine ilikuwa inafikiria hivyo kutoa bonus kama zile? Wao wanaishi kama wafalme katika nchi hii.
Taarifa zisizo rasmi ni kwamba sakata la posho lilikuwa tofauti unavyoelezea mzee Msumi, kwa maana timu ilipokuwa inafanya vizuri walikuwa wanakutana na viongozi na watu mbalimbali ambao walikuwa wanatoa ahadi kupitia timu. Kwa hiyo kulikuwa kuna haki pia kuweza kudai posho zao, kwa sababu tayari zilikuwa zimeingia katika mahesabu na ni hamasa kwa timu, na wao walifanikisha kufikia hilo. Lakini pia sasa hivi wanazungumzwa katika sura moja tu ya utovu wa nidhamu, kitu ambacho kinaweza kuwapa hofu hata wachezaji wengine wa Yanga, mzee Msumi, kwamba ikifika muda wa kudai haki basi nitaonekana mtovu wa nidhamu.
Hilo si kweli. Wewe bwana, wewe ni mtangazaji. Hapo Radio One cha kwanza utafuata mkataba wako unasema nini katika mshahara wako. Lakini bonus kutokana na kampuni itapokuwa na kipato kikubwa itakuongezea, kama ile itakuwa kidogo. Ahadi si mkataba. Ahadi si mkataba. Hata unasema tutafia uwanjani, kuna mchezaji asubuhi akishakufa uwanjani. Wazingatie vile vitu vyao vya msingi walikuwa hawapati. Walikuwa hawalipi mishahara yao kwa wakati. Hawapati huduma nzuri kwa wakati. Kila jambo liweke wazi. Lakini usiangalie kwamba kuna Yanga wao watu kwa wapumbavu wanawapa pesa tu, wanatoa pesa tu, wanatoa pesa tu, wakati wao wanaisaliti Yanga. Usaliti wao ndo mshahara wao ndio huu. Hili wala wasisingizie mtu yote. Uende TFF, uende hata FIFA, wakaliweke wazi. Kinyume cha hapo basi Yanga watafutie timu za mkopo wakacheza, Yanga ndio kulipa mshahara. Wakitaka kubaki Yanga, kwanza waheshimu kile kilichowaleta katika ulimwengu wa soka. Hatuwezi timu ina watu karibuni 28 30, watu wawili wakawa wanatingisha kibiriti. Sasa kama walijua kwamba Yanga inatikisika, Yanga kama bahari wa mikondo yote inaelekea hapo. Wachezaji mbalimbali watakucheza Yanga. Lakini tunaheshimu kila mchezaji, tunaheshimu mikataba yao kwa sababu wao wanaitangaza nembo ya Yanga. Na sisi tunahakikisha kwamba wingi wetu ndio sema kupata mapato ya maisha yao. Lakini sio sababu wao Yanga wana kapteni. Kapteni wao ndio msemaji wao mkubwa. Hili alilifikisha kwenye uongozi. Kwenye timu wana meneja wa timu. Kama wao kama sisi waliongea na meneja wao, waliongea na makocha wao. Sasa wasitake kutupanda kichwani. Tuna uzoefu wachezaji wenye tabia kama hii. Labda mimi nikuhesabie ukumbuke. Wachezaji wangapi? Mambo kama haya yatufanyia Shishimbi, yashatukuta na matokeo yake ana mangama. Wako wengi, sina sababu ya kuwataja kwa majina, nitakuwa kama vile naharibia maisha yao. Cha msingi mimi ni waombe tu.